بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى tumekutana katika darasa zetu za baada salati dhuhr fi hadha almasjid almubarak insha Allah, ambapo leo ni adhuhuri ya siku ya Jumanne, dhuhuru يوم الثلاثاء, adhuhuri ya siku ya Jumanne ya tarehe 25 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria. Siku za Ramadhan zinaelekea ukingoni. Wa shahrullahi alfadhil yuwaddi', na mwezi wa Allah wenye fadhila nyingi ndio unaaga. Sasa atalidiriki hili mwenye akili ya kudiriki, akajipinda na kuongeza bidii katika masiku haya machache yaliyosalia, lakini ataghafilika mwenye kughafilika kwa kuendelea kupuuza na kufanya uzembe na kuzidisha usingizi katika masiku haya machache yaliyobakia. Lakini ambacho takiwa tufahamu ni kwamba Ramadhani inaondoka hii, isipokuwa katika huu Uislamu matendo yanazingatiwa mwisho. Al-a'malu bil khawatim, matendo yanazingatiwa mwisho. Ikiwa kuna uzembe uliufanya mwanzoni mwa Ramadhani kwenye kumi la kwanza na kwenye kumi la pili, ukawa nyuma katika khairat, tengeneza hivi sasa katika haya masiku machache ya kumi la mwisho iliyobaki, maana matendo yanazingatiwa mwisho. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana min duaihi alayhi salatu wassalam husna alkhitam, ilikuwa ni katika dua za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kupewa khatima iliyo njema, mwisho mwema. Zilikuwa ni dua za Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo dua za watu wema. Ule ukiritimba tulionao wa kuzembea Ramadhani inapokuwa mwishoni ni katika hasara kubwa sana, wala sio utaratibu wa sunna. Tunasoma hapa na nyinyi hadithi ya Aisha, tumeisoma mara kadhaa, anasimulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika kumi lake la mwisho, akikaza msuli wake, akihuisha usiku wake, anakesha alayhi salatu wassalam, bali akiwaamsha watu wake kufanya ibada. Sisi leo tukifikia mwisho wa Ramadhani ndio tunazembea na kurudi nyuma katika mambo ya dini. Kuna wafungaji wataacha kuswali kabisa, kuna wengine wataacha swala za jamaa, ikawa sasa wanaswali majumbani, maofisini, na mwanzo wa Ramadhani ukiwaona wakimiminika misikitini katika wanaume. Sunna za kablia na baadia zitawachwa huku mwishoni. Kama watu walikuwa wakijitolea aljud wal karam, watu wakitoa sadaqat, watu wakifuturisha wafungaji, mtu akielekea mwisho wa Ramadhani ndo anaacha kufuturisha. Sasa hivi najielekeza kwenye siku kubwa na nina familia na mimi bwana. Kwa iftari saim hakuna mwishoni mwa Ramadhani. Watu sasa nikimbilia mambo ya sikukuu. Wakati wema waliotangulia hapa mwishoni hapa ndio wanapambana na khairi. Tulisoma maneno ya al-Allama Ibn al-Jawzi Rahimahullahu ta'ala katika Tabsira, Abul Faraj rahimahullah ametolea mfano kwamba pana baadhi ya watu katika mwezi wa Ramadhani wanashindwa hata na farasi yule wa mashindano. Farasi wa mashindano anapokuwa katika mashindano, akiuona utepe kwamba pale ndio mwisho wa mashindano, sehemu ya mwisho ya kiwanja, ataminyana kwelikweli, ataongeza kasi ili awe mshindi wa kwanza pale, akaukate utepe. Farasi anafanya hivyo, yule aliyefundishwa mashindano akifikia mwisho ndio anamaliza sasa ingwe yake, hizo mbio zake haziwezekani, anafungua turbo kisawasawa, anawahi pale. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah akasema, fala yakun al-farasu aftana mink, basi asiwe farasi ana akili kuliko wewe. Hebu angalia maneno haya, usikubali farasi akawa ana akili kuliko wewe. Farasi akifika mwisho anachangamka, wewe binadamu ukifika mwisho wa kheri unalala. Sasa wewe na farasi nani bora? Sasa tusishindwe na mafarasi wa mashindano. Wazi? Haya. Arabi'u wal 20, hizo ni nasaha zetu kwa masiku haya. Kipengele darasa ambayo tunaisoma leo insha Allah taala ni darasa ya 24. Arabi'u wal 20 i'tikafuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi al-ashr al-awakhir, kukaa kwake itikafu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kumi la mwisho. Na huu nao ulikuwa ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika funga ya Ramadhani. Alikuwa akiketi itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Al-i'tikafu kama itavyoelezwa ni mtu kuweka nia ya kulazimiana na msikiti akiwa anamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli mbalimbali za ibada. Ni kujielekeza kwa Allah kwa kujifunga ndani ya misikiti na kuipa nyongo dunia kwa kutekeleza ibada mbalimbali. Na sharti la misikiti hiyo iwe ni misikiti yenye kuswaliwa Jumua ala sahih, iwe ni misikiti yenye kuswaliwa swala ya Ijumaa, ili mwenye kufanya itikafu asidharurike sasa siku ya Ijumaa kutoka kwenda kutafuta msikiti unaoswaliwa Jumua. Na ina shurutu zake na utaratibu wake. Machache katika hayo yataelezwa katika darasa hii. Chini ya mlango huu akaileta hadithi ya Abdullah bin Umar, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان، رواه شيخان. عبد الله بن عمر anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhira, anafanya itikafu katika kumi la mwisho min Ramadhan, la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithi hiyo imepokea mashaka wawili, Al-Bukhari wa Muslim. Shekhi anasema sasa, faya ayuha al-abd, ewe mja wa Allah, ana wa ant, na hawa waja wa Allah ni mimi na wewe. Nasaha ya kwanza shekhi anasema, idha tayassara lak an ta'takifa al-ashr al-awakhira min Ramadan bimulazamati al-masjid bita'ati Allah ta'ala faf'al. Sheikh anasema idha tayassara lak, na pindi ikiwa wepesi kwako wewe, ukipatikana wepesi kwako, an ta'takifa al-ashra al-awakhira min Ramadan, kwamba wewe ukafanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, bimulazamati almasjidi, kwa kulazimiana na msikiti, Bitaati llahi ta'ala, kwa kumtii Allah ta'ala. Sheikh anasema faf'al, basi fanya hivyo. Ikiwa fursa hiyo uko nayo na jambo limekuwa jepesi kwako, fanya hivyo. Mutaasiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hali ya kuwa ni mwenye kuiga mwenendo. Mutaasiyan, hali ya kuwa ni mwenye kuiga mwenendo bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi dhalika, katika hilo la kufanya i'tikafu katika mwezi wa Ramadhani, lakini vile vile wa ta'ata Allah ta'ala, na kwa ajili ya kumtii Allah ta'ala. Yote mawili fanya hivyo kwa kuiga mwenendo wa mtume alayhi salam katika hilo la kufanya i'tikafu katika Ramadhan, maana ulikuwa ndio utaratibu wake. Kadhalika kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa huko kufanya i'tikafu, kwa sababu i'tikafu ni ibada. Thumma yaqulu hafidhahu Allah ta'ala, fatulazimu almasjida, na utaulazimu wewe msikiti, lisalati, kwa ajili ya sala, wadhikri, na kwa ajili ya kufanya adhkari, wa qiraati alquran, na kwa kusoma Qur'ani, wa ghairiha min at-ta'at, na yasiyokuwa hayo katika mambo ya taa. Kisha anaongeza jambo, anasema watakunu fi i'tikafika ma'a fi'li at-ta'at multamisan lailatal qadri. Anasema watakunu fi i'tikafik, na unakuwa wewe katika itikafu yako, ma'a fi'li at-ta'at, pamoja na kufanya taa, multamisan lailatul qadri, unakuwa wewe ni mwenye kuitafuta Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, pamoja na taa zako na ibadati zako kwenye itikafu yako, pia kuwa ni mtafutaji wa kuutafuta usiku wenye cheo katika hiyo itikafu yako. Watakunu fi itikafika ma'a fi'li ta'at multamisan, ay takunu multamisan lailatul qadr, na unakuwa wewe katika itikafu yako pamoja na kufanya taat, unakuwa ni mwenye kuutafuta usiku wenye cheo. Wakad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa analeta riwaya kwamba usiku wenye cheo mahala pake ni kwenye kumi la mwisho. Sasa umuombe Allah akuwafikie kudiriki usiku huu wakati huo wewe unafanya i'tikafu. Waqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inni i'takaftu al-ashra al-awwala, Mtume anasema hakika mimi nilifanya itikafu katika kumi la mwanzo la Ramadhani. Altamisu hadhihi al-lailata, ninautafuta huu usiku. Mwanzoni mwa Uislamu huko Mtume alayhi salam alifanya itikafu mwanzo wa Ramadhani, kumi la mwanzo la Ramadhani, akiutafuta usiku wenye cheo. Asema thumma atakaftu al-ashra al-awsata, kisha nikakaa itikafu katika kumi la kati. Akakaa tena itikafu kwenye kumi la kati, kumi la pili Ramadhani, akitafuta hiyo Lailatul Qadr. Asema thumma utitu faqila li, kisha nikajiliwa, akajiliwa na malaika, malak min almalaika. Na katika baadhi ya riwayat kama hadithi ile Abdullah ibn Unais al-Juhani, kwamba Mtume alayhi salam alioteshwa, thumma utitu, kisha nikajiliwa kwa kuoteshwa au kwa kujiwa na malak min almalaika. Faqila li, na pakasemwa kuambia mimi, innaha fil ashr alawakhir, hakika huo usiku wenye cheo huo upo katika kumi la mwisho. Yakaja maelekezo ya wahai sasa, Lailatul Qadri kama mwaitaka isubirini Itafuteni kwenye kumi la mwisho. Innaha fil ashri al-awakhir. Kisha Mtume akatoa maelekezo kwa kusema faman ahabba minkum an ya'takifa falyatakif, na yeyote mwenye kupenda miongoni mwenu kufanya itikafu na afanye itikafu, bimaana kwenye hili kumi la mwisho ambalo nimeelezwa sasa kwamba usiku wenye cheo wapatikana ndani yake. Faman ahabba minkum an ya'takifa, sasa mwenye kupenda katika nyinyi, yoyote yule mwenye kupenda miongoni mwenu kufanya itikafu, falyatakif, na afanye itikafu. Riwaya inasema fa'atakafa an-nasu ma'ahu ay fil ashr al-awakhir, wakafanya itikafu watu pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bimaana kwenye hilo kumi la mwisho. Rawahu Muslim. Jambo jingine Sheikh anasema i'takif al-ashr al-awakhir min Ramadan kulla sanatin hatta tamuta, fanya hili jambo ni endelevu katika maisha yako. Sheikh anasema i'takif al-ashr al-awakhir, fanya itikafu katika kumi la mwisho min Ramadhan, la mwezi wa Ramadhan, kila sanatin, kila mwaka wewe fanya itikafu, hatta tamuta, mpaka ufe. Huo ndio utaratibu wako mpaka utakapokufa. Wa idha arada ahluka, na pindi watakapotaka watu wako wa nyumbani, wake zako, watoto wako na watu wote katika familia yako. Wa idha arada ahluka min zawjatin au banatin au ghairihinna al-i'tikafa fala ba'sa, na pindi watakapotaka watu wako wa nyumbani wakiwemo wake zako na mabinti zako na wengineo wasiokuwa hao katika wanawake wa familia yako, watakapotaka al-i'tikafa, kufanya itikafu, ikawa wanawake nao wanataka wafanye itikafu, fala ba'sa, basi hakuna ubaya, wanawake pia nao kufanya ibada hii ya itikafu kama itavyoelezwa huko mbele, ikiwa mazingira ni mazuri yameandaliwa kwa hilo, hayana fitna, si kwa mwanamke kuwafitini wengine au yeye kufitiniwa. Lazima mazingira ya usalama wa wanawake yazingatiwe. Walaysa dhakaru kaluntha, kwani mwanaume si kama mwanamke. Mwanamke haachiwi tu, lazima achungwe na kuwekewa mazingira sawa sawa. Wa fil hadithi, katika hadithi ana Aisha, imekuja kutoka kwa Aisha zauji nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anafanya itikafu ya kumi la mwisho la Ramadhan. Itikafu katika kumi la mwisho alikuwa analifanyia itikafu kumi hilo, kumi la mwisho la Ramadhan, hatta tawaffahu Allah, mpaka akamfisha yeye Allah, yani mpaka mauti yakamjia Mtume alayhi salam. Ulikuwa huo ndio utaratibu wake. Tena mwishoni mwa umri wake alizidisha yale masiku ya itikafu. Ule mwaka aliofariki Mtume alayhi salam alifanya itikafu katika Ramadhani siku 20, kwa maana kumi la kati na la mwisho, ule mwaka aliyofishwa, aliyofariki alayhi salatu wasalam. Sheikh atagusia haya mpaka akamfisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kisha wakafanya itikafu wake zake baada yake. Wanawake hawa wakaendeleza lile jambo la khair la ibada ambalo waliliona kwa mume wao na kwa mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hizi ndiyo nyumba za kheri, na hivi ndivyo wanavyolelewa wanawake. Hivi sasa upo wanatekeleza ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa wamewajenga hivyo. Hizi ibada mnazofanya, hizi khairat lillahi rabbil alamin, mimi sina nasibu wala sitokulipa thawabu wala sitokuadhibu.
Mimi nakuhamasisha na kulingania, unawajenga wanawake hawa kumhofu Allah ili mambo ya ibada yaendelee kwenye nyumba yako hata baada ya kufa kwako. Kama hivi tumekafariki, wanawake wanaendeleza ibada ya itikafu na mume hayupo. Wake zetu zama hizi ndio wakati wa kujiachia ukishakufa. Maana yeye anaona ile dini unaomwamrisha pale ni yako. Huyu jamaa mambo haya hataki, hataki kabisa, salafi hataki haya mambo, anaona ni dini yako wewe. Sasa ukifa watu wanasema alhamdulillah, watu wanajiachia sasa. Ndio wanawake walioko katika zama hizi, sisemi wote, lakini ni balaa tulilokuwa nalo. Na rawahu Sheikhan, hadithi hii wameipokea mashekhe wawili. Thalithan, kipengele kingine shekhe anasema idha atakafta fil masjid, na pindi utakapokaa itikafu katika msikiti. Idha atakafta fil masjidi, na pindi utakapokaa itikafu katika msikiti, famtathil amra Allahi fil i'tikaf, basi tekeleza amri ya Allah, mithilika, fuata utaratibu. Famtathil amra Allahi fil i'tikaf, basi itekeleze amri ya Allah katika itikafu. Wa min dhalika, na miongoni mwa hilo la amri ya Allah, adamu almubasharati lizawjati bishahwatin, ni kuto kumpapasa mke kwa matamanio. Usielete mambo haya tena wakati wewe unafanya itikafu. Wakadhalika almu'takifatu, na vile vile mwanamke aliyekaa itikafu, la tubashiru zawjaha bishahwatin, asimpapase na kumtomasa mume wake kwa matamanio, na hali ya kuwa wao wako katika itikafu. Ili jambo lisifanyike, kushikana shikana kwa matamanio. Ama ikiwa ni kushikana kusikokuwa na matamanio kwa kawaida, labda anakutumbua chunusi imekaa vibaya, imeiva, au unasikia mgongo unawaka moto, anakukanda kidogo, mambo ya kawaida yale. Au anakuchana nywele na kutia mafuta na kuchana, au anakunyoosha vijidevu vyako vizuri, kazi zao hizo, au anakunyoa sharubu, kwamba sharubu hilo limekuwa sasa kama la askari wa mkoloni, hebu tulipunguze. Mambo kama hayo ya kawaida yakifanyika bila ya shahwa, watu wenye kufanya itikafu wanaweza kufanya. Kinyume chake kushikana kwa shahwa haifai, ama kufikia kumuingilia ndio kabisa itakuwa ushaibatilisha itikafu. Alaika an tastanifa min jadid, watakiwa uanze tena. Qala Allah ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid tilka hududullah fala taqrabuha. Al-Baqara aya 187. Allah anasema wala tubashiruhunna, na wala msiwaingilie hao wanawake, ay la tujami'uhunna, na wala msiwaingilie hao wanawake, wa antum aakifuna fil masajid, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kufanya itikafu katika misikiti. Mmekaa itikafu msikitini, wachanini na mambo hayo. Tilka hududullahi fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala taqrabuha, na msiikurubie mipaka hiyo, msiivuke. Rabi'an, jambo la nne, idha kunta mu'takifa fil masjid, pindi utakapokuwa wewe ni mwenye kufanya itikafu katika msikiti. Hizi zote ni taratibu za itikafu. Fala takhruj illa lihajatin, basi usitoke isipokuwa ni kwa haja. Kama unatoka ni kwa jambo la haja, hakuna budi utoke. Sio mtu yuko itikafu alafu mada zote kwenye vijiwe anachangia. Mko kwenye mada yenu mmemuona mu'takifu huyu, kweli bwana, kadha kadha, mimi nilikuwepo pia. Baada ya dakika mbili hayupo. Mkiwa mnazungumza mada nyingine, mu'takifu huyu. Sasa itikafu gani?
Kama msikitini dakika 10 amekaa nje nusu saa, dakika 10 nje nusu saa, la, anatoka kwa mambo yasiyokuwa ya maana, haifai. Idha kunta mu'takifan fil masjid, pindi utapokuwa ni mwenye kufanya itikafu katika msikiti, fala takhruj illa lihajatin, na usitoke wewe isipokuwa ni kwa haja, iwe kuna jambo ambalo hakuna budi ila utoke. Akatoa mfano wa hizo haja, kakadha'il haja, kama vile kukidhi haja, unakwenda zako msalani kukidhi haja na kutawadha tena udhu wako, au unakwenda kujaddid udhu, inafaa kwa mwenye kufanya itikafu kutawadha. Kakadha'il haja, kama vile kukidhi haja, wataami washarabi, na vile vile chakula na kinywaji, kwenda kutafuta chakula, unakwenda kutafuta futari mu'takif, au kwenda kutafuta zake daku au chakula cha asha, kutafuta kinywaji, tafuta maji, tafuta kadha juice, au anakwenda kutafuta kahawa kidogo aweze kuchangamka. Naam, idha kana yumna'u min almasjid, pindi ikiwa vitu hivyo vinazuiwa katika msikiti, pengine vitu hivyo havipatikani hapo msikitini, lazima utoke nje ukapate huduma hizo, hiyo ni haja. Wanawi dhalika, na yaliyo mfano wa hayo, basi hakuna ubaya mambo kama haya mu'takif akayafanya. Ndio maulama wanaeleza na mambo mengine mengi yenye kutuka katika zama zetu. Inawezekana mtu asitoke huko nje, lakini akawa anafanya miamala yake online kupitia simu yake, ananunua, anauza, amekaa tu mu'takif, au ananunua haja za nyumbani, piga simu masokoni, madukani, bwana tambi, chukua chukua hichi, chukua kile, kusanya hapo, anampigia boda wake au anamtumia message, kachukua kitu fulani, peleka nyumbani mara moja. Ikawa sasa hatoki, lakini kuna mambo yanaendelea, kuna kazi inafanyika kwa simu. Kwanza wanasema ulama, ikiwa ni biashara na kuna jambo hakuna budi alifanye, wa huwa mu'takif, watu wanamhitajia atoe maelekezo dukani au store huko, kuna jambo limekwama, kazi haziendi. Ikiwa ni jambo la maelekezo ya kibiashara, iliyo bora afanyie nje ya msikiti. Na hiyo simu yako, toka nenda nje ya msikiti ukatoe maelekezo, hiyo uzeni kiasi kadhaa, au anakuuliza vipi bwana, jamaa amefika bei hii, tuachie mzigo, mama kazungumze nje. Sawa bwana, hiyo uza. Hiyo haina maslahi bwana, msiuze hiyo, acheni kwanza, akifika bei hii mpeni kadha wa kadha. Ikiwa ni mambo ya kibiashara na hakuna budi unahitajika, basi hiyo ni haja, utatoka nje ya msikiti kabisa, katika sehemu isiyozingatiwa msikiti, nyuma ya fence huko, nenda huko kazungumze mambo yako ya kibiashara. Ama yakiwa si mambo ya kibiashara, kadhalika itaingia hapo, unataka kununua vitu kwa watu, unapiga simu madukani, masokoni, unafanya biashara ya kununua, usifanye msikitini, wa anta mu'takif, toka nje, kafanya nje. Ama yakiwa ni maelekezo mengine yasiyokuwa biashara na yanahitajika, unaweza ukayafanya kupitia simu yako. Haina maana tena mu'takif ndio azime simu, watu wanamtafuta nyumbani, futari hakuna, mipango haijulikani, chuma kimepiga off na simu imefichwa. Nini? Mtu wa dini yetu kwa msikitini. Wacha ujinga wewe bwana wewe. Uislamu gani? Na wale watoto umemwachia nani kule? Hakuna mambo hayo. Mazungumzo ambayo hayana budi, wajibu wako. Watoto wanasubiri lishe yao, watoto wanaumwa, maji yamekatwa, luku imeisha, wewe umeweka off. Na huko nyumbani hakuna maelekezo yoyote. Pana watu mashaallah hawatafuti na mambo hayo katika nyumba zao, wameshajipanga mambo, sijui luku, sijui maji, sijui kula, sijui mtoto amezidiwa anataka kwenda mahali fulani akapimwe hapo, pesa ya taxi. Kuna watu wameweka utaratibu katika nyumba zao, hayo mambo anaweza akamaliza mke wake. Ni kuminya button tu kwenye kibubu cha mzee pale, mzigo anauvuta, anafanya mambo, akija anampa maelezo khalas, au pengine anazo zake. Si kuna watu wao bwana, Wenye kujua kulea wana neema na wanajua kulea. Mwanamke ana emergency yake, kama ni akaunti yake ya simu na hela au akaunti ya benki, hakuna kufatana fatana bwana. Wewe fanya mambo yako sawa. Unahisi kama kuna matatizo, hamna neno, labda watu hao, lakini pia pana mambo mengi ya kidharura yasiyokuwa hayo. Kwa hivyo maulama hawajakataza kutumia simu kwa haja. Hata wengine wanasema itafaa kuweka oda katika kefu au kwenye hoteli unapokuwa msikitini, kwa sababu kuweka oda sio kununua, bado haijawa biashara. Ile ni ahadi ya kununua, na mwenye kuuza amekupa ahadi ya kukuuzia. Al-ahdu bil-bay' wal-ahdu bishira, haijawa ni bai'. Kwa hivyo unaweza ukaweka oda, bwana, hebu sikiza oda yangu hapa, nataka kababu, katlesi, sambusa, kachori, weka na pilipili na nini, uniletee msikiti fulani. Unaweza ukafanya hivyo. Sasa anapokuja na vile vitu ndio mpeane nje. Bai'u sasa ile majlisu taqabud, ile sehemu ya kushika ya kukabidhiana, kwamba unachukua bidhaa zako na unampa hela yake nje. Sasa hiyo ni biashara. Ama ile oda tu, ile ni ahadi. Kwa nini ahadi? Wanasemaje fukaha? Kwa sababu ukitaka kujua haijawa biashara bado pana khiari ya majlis. Unaweza ukasema umetoa oda ukamwambia bwana usilete tena, hilo linawezekana? Linawezekana. Au yeye akakwambia bwana, huko uliko mimi siwezi kukuletea huko, sina mtu kuleta huko bwana. Basi haya yanawezekana. Ndio maana nasema ile ni ahadi tu na biashara haijafungwa bado. Mambo ya fukaha yako mengi hayo, tuachane na hayo. Alhasil nilikuwa nazungumzia jambo la alhaja hapa. Sasa hayo aliyoyataja anasema ni hadithi Urwata wa Amrata binti Abdurrahman, na hayo ni kwa hadithi ya Urwa wa Amra binti Abdurrahman anna Aisha radhiyallahu anha, kwamba Aisha radhiyallahu anha zauja an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mke wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qalat, amesema, wanasimulia kina Urwa watoto wa Aisha na wanafunzi wake hawa, wa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yudkhilu alayya ra'sahu wa huwa fil masjidi fa urajjiluhu wa kana la yadkhulu albayta illa lihajatin idha kana mu'takifa, rawahu al-Bukhari. Riwaya hiyo inaweka wazi mambo. Aisha radhiyallahu anha anasema wa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yudkhilu alayya ra'sahu, anakiingiza kwangu mimi kichwa chake, anaingiza kichwa chake katika chumba cha Aisha. Chumba cha Aisha kilikuwa kimeshikana na msikiti wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mtume anasogea kwenye kizingiti cha mlango wa Aisha, anadumbukiza kichwa chake kule ndani kwa mke wake na mwili wake ukiwa msikitini. Na Aisha katika riwaya nyingine anasema hakuna baina yangu na mtume alayhi salam isipokuwa kizingiti tu, basi ndio kilichoko baina yetu pale. Mtume anaingiza kichwa chake. Kwa hivyo alikuwa mtume alayhi salam anaingiza kichwa chake chumbani kwa Aisha, wa huwa fil masjid, na hali ya kuwa yeye mtume yuko msikitini, lakini kichwa anakitia ndani ya chumba. Fa urajiluhu, na nakichana kichwa chake, anakiosha na kukichana, anamchana nywele zake mtume alayhi as-salatu wassalam. Wa kana la yadkhulu albayta, na alikuwa mtume alayhi salam haingii nyumbani illa lihajatin, isipokuwa kwa haja, yani kwa jambo ambalo analihitajia. Idha kana mu'takifan, pindi anapokuwa ni mwenye kufanya itikafu, haingii nyumbani hovyo. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ndiyo msingi wa Sheikh kutuambia kwamba mu'takif Asitoketoke msikitini ila kwa nini? Kwa haja. Khamisan, Sheikh anasema idha atakafta fil masjid, pindi utakapofanya itikafu katika msikiti, li ta'ati llahi ta'ala, kwa ajili ya kumtii Allah ta'ala, fala takhruj min almasjid, basi usitoke katika msikiti, si utulie msikitini. Itikafu ya vipi? Unaonekana wazurura madukani, kwenye vijiwe, alafu kujisemesha semesha tu, unajua niko itikafu, kwa hiyo fanya haraka. Bwana, hebu changamka bwana, niko itikafu bwana huko. Itikafu ya vipi hiyo? Kutangaza tangaza tu. Kuna watu ndio tabia zao, kimpigia simu amwambia mambo mengine, unajua niko itikafu. Sasa nimehitaji jambo hilo kutoka kwako. Kwa nini hamfichi ibada zenu? Akhi bwana, ungezungumza haraka, niko itikafu hapa. Imekuwa ndio fashion siku hizi, mtu ukizungumza naye jambo anakutajia itikafu hapa. Ficheni ficheni ibada zenu kidogo. Hebu mkusudieni Allah katika mambo yenu, wala usitaki watu wajue katika mji hapo umekaa itikafu. Ikawa itikafu itikafu, hebu nyamaza, kaa tulia. Si umwambie mtu bwana, nimeshughulishwa kidogo, labda tutaongea baadaye inshallah. Si basi, yaani umenipigia hapa ndio napambana na juzuu zangu itikafu hapa shehe wangu. La la la, acheni tabia hizo bwana. Tabia hizo ziko sana. Kama vile pana watu wanataka watu wajue kwa itikafu, alafu wakishajua ndio watakulipa thawabu wale, au watafuta kusifiwa wafanya ibada sana. Kwani hizi ibada twazifanya tupate tuzo za watu humu duniani? Haya, tujalie ukawa kiongozi hapo, wamejua kwamba sio mchezo bwana kwa ibada, matahajudi, matarawehe, maitikafu ndio mwenyewe, si mchezo. Alafu wanakupa nini? Na pengine ukaharibu ibada zako. Maadamu anayekulipa ni Allah, hapahitajiki sifa za watu. Kujitahidi kwa kadri unavyoweza kuwa mukhlis kwenye ibada zako na kuficha amali zako kwa kadri unavyoweza. Allahumma ila kwa yale ambayo hayana budi. Sasa usitoke toke bwana katika msikiti, walakin inshaghil, lakini jishughulishe wewe fil masjid, katika msikiti, bitaati, kwa taa, wal qurbi ila Allah ta'ala, na kujikurubisha kutaka ukaribu kwa Allah ta'ala. Wala tushghil waqtaka bil kalam al farigh, na wala usiushughulishe wakati wako kwa maneno yasiyo na faida, maneno ya bure. Al-farigh la faida fihi, maneno yasiyo na faida ndani yake. Wala tushghil waqtaka, na wala usiushughulishe wakati wako bil kalami al-farigh, kwa maneno yasiyokuwa na faida, au alhatifi, au kwa simu, ikawa unajishughulisha na mawasiliano na kuchati, au mtu yuko itikafu lakini kutwa yuko mtandaoni, yuko itikafu hapo, yuko mtandaoni saa zote. Wewe ukitia kitu ametia comment, amelike, amefanyaje? Itikafu ya vipi? Saa zote mnara uko hivi online inasoma pale. Ni watu wa masimu hao, na simu zinapoteza muda sana. Kwa hivyo usiushughulishe wakati wako na mambo yasiyokuwa na faida au simu, fi ghairi ta'ati llahi wa nahwi dhalik, katika isiyokuwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mfano hayo. Wala ta'ud maridan, na wala usimtembelee mgonjwa. Naam, aliyekuwa itikafu hamtembelei mgonjwa, wala hasindikizi jeneza, haendi mazikoni. Hadha huwa almustahab, huendi mazikoni wala umtembelee mgonjwa, katika zile wanaita almustahabbat lilmu'takif, mambo yenye kupendeza kwa mu'takif. Usimtembelee mgonjwa, usifuate jeneza, na mengine yatakuja huko mbele huko, uwe umefunga wa hakadha. Kwa hivyo hata mgonjwa usimtembelee. Nukta ya sita anasema idha kaburta fi sin. Haya, wale watu wazima ambao umri umeenda, nukta yao hii, watu wasikilize hapa, watu wazima. Idha kaburta fi sin, pindi utakapokuwa mkubwa katika umri, mathalan kwa mfano, Wa dhananta dunuwa ajalik, na ukadhania na ukahisi kukurubia ajali yako. Maana umri kwenda mbele ndiyo kuyasogelea mauti, na mtu mzima anakuwa ana viashiria vingi vya kufa. Zile mvi tu za umri ni kiashiria kwamba sasa unaelekea akhira. Si kwamba vijana hawafi, la, wanakufa, bali wanakufa watoto wadogo, akazaliwa akafa, au katika ule umri ndio kimechangamka kitoto ndio kikafa. Wanakufa watoto, vijana, watu wa makamu. Lakini mtu mzima hasa anapofikia ule umri wa umma huu, a'maru ummati baina 60 wa 70 wa qalilun man yatajawaz dhalik. Umri wa umma wangu ni baina ya 60 na 70, miaka 60 na miaka 70, na wachache wenye kuvuka hapo. Sasa mtu tayari una 60, 65, una 70, 70 na kitu, au una 50 na kitu, unakwenda kwenye 60, ndio unaelekea katika ule umri wa kuhitimisha maisha. Sasa kama utakuwa umezidisha hapo, huo ni upendeleo umepewa, ni wachache wanadiriki kuvuka hapo. Kwa hivyo zingatia umri. Idha kaburta fi sinni mathalan wa dhananta dunuwa ajalik, na ukadhania kukurubia ajali yako, waona sasa ninakufa jamani, umri umeenda huu. Sheikh anasema fa akthir min at-ta'at, basi kithirisha katika taa, mustaghillan baqiyat al-umr, hali ya kuwa ni mwenye kuutumia uliobakia katika umri. Bal liyakun hadha da'buk, amewaacha wazee hapo, amerudi kwa watu wote. Bali liwe jambo hili la kufanya juhudi katika taa ndio utaratibu wako. Bal liyakun hadha da'baka, hiyo ndio sawa, hiyo ndio itakuwa ni habari ya yakun. Bali liwe jambo hili ndiyo utaratibu wako, hata walau kunta shaban, hata kama utapokuwa wewe ni kijana, kwamba si mzee, ni kijana, lakini utaratibu wako uwe ni huo pia wa taa. Kisha anasema walakin, lakini yale mazungumzo yake kuhusu mzee yana maana, walakin, lakini, kullama kaburta, kila pale ambapo unapokuwa mkubwa wewe, fa innaka taqrabu min almaut, kwani hakika wewe unayakurubia mauti. Kwa hivyo kama ni mzee usijione upo tu, unakurubia wewe. Kwa hivyo anasema fa in tayassara laka an ta'takifa akthara min 10 fi akhir hayatika faf'al, na ikiwepesika kwako wewe ukafanya itikafu zaidi ya siku 10, wewe ni mzee ukaona wacha nifanye siku 20 mathalan, fi akhir hayatik, katika mwisho wa uhai wako, faf'al, basi lifanye jambo hilo. Lilhadithi alladhi rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ambayo ameipokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qal, Abu Hurairah amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya'takifu fi kulli ramadhanin, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam anafanya itikafu kwenye kila Ramadhani 10 ayamin, siku 10, ilikuwa ni utaratibu wake kwa muda mrefu. Kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya'takifu fi kulli ramadhanin 10 ayamin, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafanya itikafu katika kila Ramadhani siku 10. Falamma kana al-amu alladhi qubida fihi, na pindi ulipokuwa ule mwaka ambao amefishwa ndani yake, imetolewa roho yake ndani ya mwaka huo, katika ule mwaka wa kufa kwake, i'takafa 20 yauman, alifanya itikafu siku 20. Wanasema ulikuwa ni mwaka wa 10 mwishoni au mwanzoni mwa mwaka wa 11. Alifanya itikafu Mtume alayhi salam siku 20. Rawahu al-Bukhari. Sheikh anasema idha lam yatayassar laka i'tikafu al-ashr al-awakhir, ikiwa haijawepesika kwako wewe itikafu katika 10 la mwisho min Ramadhan, la mwezi wa Ramadhani, kulliha, lote, yani umeshindwa kufanya itikafu kwenye 10 lote la mwisho Ramadhani, Basi usiache kabisa. Asema fa'takif ba'daha, basi fanya itikafu baadhi ya masiku ya hilo kumi. I'takif alwitra min al-ashr al-awakhir, basi fanya itikafu katika zile siku za witri kutokea kwenye kumi la mwisho, layali 21 wa 23 wa 25 wa 27 wa 29. Asema kama vile masiku ni usiku hizi amezitaja ni usiku witri bwana. Fanya usiku wa 21 ushapita huo, kama umelala ndio ushalala hiyo. Usiku wa 23 ushakwenda baba. Usiku wa 25 ni jana hiyo, kama ulilala umelala. Sasa fursa iliyoko ni 27 29, 27 na 29, usiku wa kesho, si ndio? 27. Kwa hiyo umeshindwa kwenye kumi lote, basi jikite katika hizi siku witiri za kumi la mwisho. Anasema wa in lam ta'takif hadhihi layali, na ikiwa hutofanya itikafu katika siku hizi za witiri, fa'takif lailata as-sabi' wal 20, basi fanya itikafu wewe katika usiku wa 27. Masiku haya yamekushinda yote, fanya 27. Fa in lam ta'takif lailata as-sabi'ati wal 20 fa'takif, na ikiwa hutofanya itikafu katika usiku wa 27, anasema fa'takif lailata as-sabi' wal 20. Fa in lam ta'takif lailata as-sabi' wal 20, na ikiwa hutofanya itikafu wewe katika usiku wa 27, fa'takif, basi fanya itikafu walau ba'd as-sa'ati fi al-masjid, walau baadhi ya saa katika msikiti. Li'annahu la yushtaratu lil'itikafi zamanun muayyan, kwa sababu mambo yalivyo hapashurutishwi kwa ajili ya itikafu muda maalumu. Unaweza ukafanya siku moja, siku mbili, nusu siku, masaa mawili, lisali moja, wa hakadha, kwa sababu hapashurutishwi bwana kwa ajili ya itikafu muda maalum. Sasa muda mrefu huna, jikite kwa Allah kwa itikafu kwa huo mchache ulionao. Sheikh anasema fa idha dakhalta almasjida, pindi utakapoingia msikitini, fanwi al-i'tikaf, basi nuia itikafu saatan, ijapo saa moja au saatain au masaa mawili au aqal au akthar, au chini ya hapo au zaidi ya hapo, ni wewe tu. Angalia fursa hizo. Thaminan ayatuha almar'atu idha i'takafti fil masjid, ewe mwanamke, Sheikh amewageukia wanawake hapo sasa. Ewe mwanamke, pindi utakapofanya itikafu katika msikiti, fahdhari alfitna, tahadhari ewe mwanamke na fitna. Sawaun an tuftini annas, sawaun an tuftini an-nasa, ni mamoja wewe kuwafitinisha watu, wewe mwanamke, au an yaftinuki annasu, au wakufitini wewe watu. Tahadhari na yote hayo. Sawaun an tuftini nnasa, ni mamoja wewe mwanamke kuwafitinisha watu, au an yaftinaki annasu, au wakufitinishe wewe watu. Tahadhari na yote hayo, wewe kuwafitini wenzio au wewe kufitiniwa. Mwanamke atahadhari na hayo, Sheikh anamnasihi. Au an yaftinaki nnasu, au wakufitinishe wewe watu. Wattaqillaha fi dhalik, Sheikh anasema namche Allah katika hilo. Haya, jambo la tisa, Sheikh anasema tutakwenda kwenda, ndio kumi la mwisho hilo. Tusikubali kushindwa na farasi. Kwa hivyo twende twende, farasi asitushinde bwana. Idha atakafta ayuha rajulu, na pindi utakapofanya itikafu ewe mwanaume, falizaujatika wa ahlika an yazuruk, basi ana fursa mke wako, falizaujatik, basi anayo fursa mke wako, wa ahlika, na watu wako wa nyumbani, an yazuruk, wa kufanyia ziara wewe, fil masjidi, katika msikiti. Iko fursa hiyo, umekaa itikafu msikitini, Watu wako wanaweza wakaja, akaja ahali yako kwa kupigia simu, hebu njoo tuzungumze, ukatoka ukaongea naye kidogo, wakaja watoto kukuona pale, wakakuingia, wakakusalimia, ukazungumza nao maneno mawili matatu, ukawapa maelekezo, haya nendeni nyumbani sasa. Jaiz. Mke wako na ahali zako wana fursa an yazuruk, wakufanyie ziara wewe, fil masjidi, katika msikiti, litahadduthi ma'ak, kwa ajili ya kuzungumza na wewe, baadhi alwaqti alyasir, baadhi ya wakati mdogo, sio tena story hapo ndio mfungue vikao vya familia hapo. Mazungumzo ya haja mepesi basi. Li hadithi Safiyata, na hilo ni kwa hadithi ya Safia zauji nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mke wa Mtume sallam, Safiyatu bint Huyay. Huyu alimtembelea mume wake, hadithi ndefu shika ameikata. Alimtembelea Mtume alayhi salam alipokuwa msikitini anafanya itikafu, kaongea naye, kisha Mtume akasimama kumsindikiza, akawa anamtoa mke wake Safia. Wakati ametoka katika mlango wa msikiti ameanza kutembea, wawili katika masahaba wakamuona Mtume na mwanamke usiku, wakaongeza spidi za kutembea. Sasa angalia kiongozi anavyotakiwa kuwa, lakini Muislamu anavyotakiwa kujitoa katika shubha. Na ndio maana usijiweke katika maeneo ya shubha alafu katuambia tukudhanie kheri, kwamba tunakuona baa kule umekaa na walevi kule, useme lakini pale nilikuwa nimefuata deni langu, alafu nilikuwa nakunywa soda tu. Sasa usitulazimishe anayekudhania na wewe ni mlevi, wala usimkatalie, wafanyaje kule? Sasa Mtume sallam alipowaona masahaba wale wawili wameongeza spidi, akamwambia ala rislikuma, taratibu, ngojeni ngojeni bwana, hadhihi Safia zaujati, huyu Safia mke wangu huyu. Wale masahaba wakasema subhanallah ya Rasulullah, subhanallah, hatukufikia huko sisi. Faqala alayhi salatu wassalam, inna ash-shaytana yajri min al-insan majra ad-dam, hakika shaytan anapita kwa mwanadamu mapito ya damu. Fa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma sharra, mimi nimehofia asije akatupa shaytan katika nyoyo zenu shari. Sasa atakuwa mke wake kweli yule, sijui, wallahu alam. Hey, kuna mambo jamani, si kuna watu wao. Sasa huyo dawa yake mshereheshe, anaweza kukutana wewe pap, salama salama, vipi hali bwana, niko na shemeji yako kidogo, tuko shopping, ushamkata. Unaweza ukamtia shubha, na watu siku hizi hawana dogo. Hey, dini imeisha, viongozi pia, Allahu musta'an. Sasa watu kama hao wakate ngebe basi. Kwa hiyo Safia huyu zauji nabii sallallahu alaihi wasallam, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaha jaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mwanamke huyu alimuendea Mtume sallam, tazuruhu fi itikafihi, anamfanyia ziara Mtume katika itikafu yake. Safia kaenda kumtembelea mume wake fil masjid, katika msikiti, fil ashri al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la Ramadhani. Fatahaddathat indahu sa'atan, na akazungumza huyo Safia kwake Mtume saa nzima, kitambo cha wakati, wanasema ulama, si lazima iwe ni dakika 60. Thumma qamat, kisha akanyanyuka akaondoka. Imekuja riwaya thumma qamat litanqaliba, faqama an-nabi alayhi salam liyaqlibaha, si ndio? Wazee waliohifadhi muda wako wapi? Mpo eh? Naam. Anasema watabiq manhaj an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na itekeleze bwana manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unapokuwa itikafu, tekeleza utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa'ala al-mu'takifi, na ni juu ya mtu aliyefanya itikafu katika utaratibu wa Mtume ni huu. Wa hadhi umuru mustahabba, na haya ni mambo yenye kupendeza kwa mu'takif. Fa'ala al-mu'takifi an la ya'uda maridan, na ni juu ya mwenye kufanya itikafu asimtembelee mgonjwa, wala yashhadu janazatan, wala asilishuhudie jeneza, asiende kuzika yani.
Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, na hilo ni kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha amesema, as-sunnatu ala al-mu'takifi, iliyo sunna kwa mwenye kufanya itikafu, alla yauda maridan, ni kwamba asimtembelee mgonjwa, wala yashhada janazatan, wala asilishuhudie jeneza, asiende kuzika, wala yamassa mra'atan, na wala asimuingilie mwanamke, wala yubashiraha, wala asimtomase. Kisha ikaja riwaya inaendelea, wala yakhruja lihajatin illa lima la budda minhu, na wala asitoke humo msikitini kwa haja yoyote. Wala yakhruja lihajatin, na wala asitoke kwa haja yoyote, illa lima la budda minhu, isipokuwa kwa lile ambalo hakuna budi kwa hilo, basi atatoka kwa kuwa hakuna budi. Wala itikafa illa bisaumin, na hakuna itikafu isipokuwa ni kwa funga. Wal Allamatu al-Albani rahimahullah kwenye Qiyamu Ramadhan, risala yake ndogo, alipozungumza al-itikaf akataja katika sunna ya mu'takif an yakuna saiman, awe amefunga. Ni mamoja itikafu hiyo kaifanya katika Ramadhani au nje ya Ramadhani, awe ni saim. Kisha akasema al-muhaddith al-asr, walam yunqal عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه اعتكف مفطرا, haijanukuliwa kwenye hadithi yoyote. Walam yunqal عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه اعتكف مفطرا, haijanukuliwa katika sunna yoyote. Sheikh Albani anasema kwamba Mtume sallam kafanya itikafu aliyakuwa amefungulia. Mu'takif ni mustahabu kufunga. Wala itikafa illa fi masjidin jami'in, na wala hakuna itikafu ila katika msikiti wenye kuswaliwa Ijumaa. Masjidun jami' ay alladhi, msikiti ambao tuqamu fihi salatu aljumua, ni msikiti ambao unaswaliwa swala ya Ijumaa. Ndio maana ya masjidin jami'in, ay almasjidu alladhi tuqamu fihi salatu aljumua lialla yattara ala alkhuruji li salati aljumua. Sawa sawa. Na wengine katika maulama wanasema msikiti aljami' pia umehusishwa, ni aljami' ya Masjid Al-Aqsa, Filistini, Makka na wapi na Madina. Wanasema ni misikiti mitatu hiyo, jami' ni thalatha masajid kwa ile hadithi ya takhsis. Lakini pia sio takhsisi tu, wanasema kwa ufanyiaji kazi wa baadhi tabi'in kwamba walielewa hivyo, wala hawakuelewa kwamba ni itikafu bora ndio katika misikiti mitatu. Nani katika hao matabi'ina wakubwa? Said bin Musayyib, kina Ata na wengineo. Naam. Haya, lakini jambo la 10 la mwisho hili sasa, idha lam ta'takif fi Ramadhan, kuna sunna ya kulipiza itikafu, qadha, kulipiza itikafu ikiwa imekupita katika Ramadhani, lakini ikiwa wewe ulikuwa ni mfanyaji wake, sio kwamba ninalipia Shawwali wakati Ramadhani hujawahi kufanya itikafu. Ikiwa ni mtu wa itikafu, lakini katika Ramadhani labda ikawa umepata mtihani, labda mgonjwa, au umepata safari, au pana udhuru umekukamata, huwezi ukafanya itikafu, na utaratibu wako wewe kila mwaka mwenyewe unafanya itikafu, Ikiisha Ramadhani unayo fursa ya kulipiza itikafu yako katika Shawwal, 10 la kwanza la Shawwal. Idha lam ta'takif fi Ramadhan, ikiwa hutofanya itikafu katika Ramadhani, fa'takif al-ashra al-awwala min Shawwal, basi fanya itikafu katika 10 la mwanzo la Shawwal. Sheikh Ibn Baz anasema qada'an lima fataka fi Ramadhan, na hiyo ni qada, unalipa kile kilichokufuta katika Ramadhan. Li hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat, na hilo ni kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha amesema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya'takif fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, alikuwa Mtume alayhi salam anafanya itikafu fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, katika 10 la mwisho la Ramadhan. Sasa Aisha anasimulia alivyokuwa akimhudumia Mtume alayhi salam kwenye itikafu yake. Fakuntu adribu lahu khibaan, na nilikuwa mimi Ninamwekea yeye hema, ninasimika hema lake. Fakuntu adribu lahu khibaan, na nikawa ninampigia yeye hema, anamsimikia hema lake. Khiba ni hema lenye nguzo mbili au tatu, na walikuwa wanafanya khiba ima kutumia sufi, mimea ile, au kutumia manyoya ya wanyama, yanatengenezwa vizuri kama vile yanafumwa, panatengenezwa kama turubai hivi. Kwa nilikuwa ninamwekea yeye alayhi salam hema, khaima, khiba. Fayusalli as-subha, na anaswali swala ya asubuhi, thumma yadkhuluhu, kisha anaingia kwenye hema lake lile ambalo ametengenezwa na nani? Na mkewe Aisha. Na inafaa kwa watu wenye kufanya itikafu kutengeneza kijihema pembezoni mwa msikiti, kwamba utakuwa unaingia huko kulala au kubadilisha nguo, unaona bwana, au kama kuna jambo lako la faragha unataka kulifanya, basi unaingia kule, kwa sharti usiwabane watu wa msikiti. Watengeneza dude, sasa watu hawana pa kuswalia kwa sababu ya hema lako, usiwabane na kuwakera watu wa msikiti. Sasa Aisha alipofanya hivi, anasema riwaya inasema fastadhanat Hafsatu Aishata an tadriba khibaan, na akamuomba idhini Hafsa, mke mwingine wa mtume huyo sasa, akamuomba idhini Hafsa Aisha na yeye apige hema lake. Wanasema ulama, si kwamba ruhusa alimuomba Aisha, Mtume alayhi salamu katika siku hii zamu yake ilikuwa kwa Aisha. Kwa hivyo Hafsa akamtumia Aisha, mwambie mume wako na mimi ninahitaji kuweka hema. Kwa hiyo Aisha akamwambia Mtume alayhi salam, Mtume akamruhusu. Kwa hivyo Aisha alikuwa ni mtu wa kati, walikuwa ni wake wana wivu, lakini walikuwa hawana bifu. Wivu wa kike ulikuwepo, lakini walikuwa wanaweza wakaulizana, akaongea na mke mwenzie, fanya hivi, mwambie mume wetu kitu fulani. Leo ni vita shekhe, usije ukamtaja huyu mke wako mbele ya mke mwingine, usije ukamtaja, utatafuta watukanwe bure na wewe pia uchanganywe. Au kama ni safari, mzee siendi tena, kamchukue mke wako uende naye, maana unamtaja sana huyo. Jamani, si Muislamu yule. Ndio hali tuliko nazo. Kwa hiyo inakuwa huko siri siri tu, kimya, message wajibu kimya kimya, usiseme unamjibu nani. Kwa hivyo huyu Hafsa akamuomba idhini Aisha antadriba khibaan, na yeye apige hema lake. Faadhinat laha, akamuidhinishia yeye. Shuraha wanasema kwa kuidhiniwa na Mtume alayhi salam. Fadarabat khibaan, Hafsa naye binti Umar akakita hema lake pale msikitini, na yeye anafanya itikafu yake pale. Aisha ana kijihema, Mtume anaenda, Hafsa naye ana cha kwake, kwa maana Mtume atakwenda pale. Falamma ra'atuhu Zainabu, na pindi alipomuona Hafsa Zainab bintu Jahsh, huyo sasa mke mwingine wa Mtume alayhi salam, alipoona sasa Hafsa naye kaweka hema, Falamma ra'atuhu Zainabu, na pindi alipomuona yeye Zainab, yani Zainab alipomuona Hafsa, Zainabu ibnatu Jahsh ambaye ni bintu Jahsh maarufu, alipomuona Hafsa kaweka hema, darabat khibaan akhar, na yeye naye akapiga hema lake jingine. Mchuano huo, ligi hiyo, lakini haina bifu, ni ligi na kufurahisha. Mwanaume ukipata wake kama hawa una enjoy maisha, unanyiritika, kwa sababu ule mchuano ni wa kheri, kwani wanashindana kwa ajili ya kukutunza. Wewe unaonaje hapo? Alafu kwenye mashindano ndio panapokufanya ujijue, si ndio? Alafu viwili vinachagulika. Si mnaelewa nyinyi? Na wazungumza wale wenye moja moja wale. Mnadhulumika kweli. Mambo haya hamwezi kuyapata haya, si ndio? Falamma asbaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na pindi alipopambazukiwa Mtume sallam, palipokucha sasa, raa al-akhbiyata, Mtume akayaona mahema yamejazana msikitini. Faqal ma hadha, Mtume akauliza ni kitu gani? Fa ukhbira, akaambiwa mahema wake zako hao wamejenga hapo, kila mtu katie kijumba chake. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Albirra imekuja hivyo inavutwa albirra turauna bihin, na imekuja katika baadhi ya riwaya turidna bihin. Albirra turauna bihin, je, ni kwa wema wamefanya kwa hayo mahema? Turauna, wanasema ulama, ay sana'na, ni kwa wema kweli wamefanya kwa hayo mahema. Bihinna ay bil akhbiya, hayo mahema yamewekwa kwa wema. Riwaya nyingine nasema albirra turidna bihin, je, ni wema wameutaka kwa hayo mahema? Shurahu anasema Mtume alayhi salam alichelea kwamba inawezekana haya mahema si kwa ajili ya itikafu peke yake, hawa wanataka kunishughulisha mimi hapa. Huu ni wivu wa ukewenza. Sasa kila mtu anataka kuwa karibu na mimi. Wameona kwamba nikiswali asubuhi naingia kwa Aisha, aha, na mimi nina kijumba hapo, ukiswali uje huku na mwingine kijumba, si ndio eh? Kwa maana Mtume anasema ni wema kweli umekusudiwa na ibada kwa mahema haya. Shuraha, au pana jingine ni mambo ya wivu. Mtume alayhi salam fataraka al-i'tikaf, Mtume akaacha itikafu. Wanasema maulama shurah, ameacha kwa sababu asingepata ule muradi wa itikafu aliokusudia. Yeye alikusudia kuwa faragha na Mola wake na kujielekeza kwa Allah. Haya, msikiti pana wake zako watatu hapo, pana faragha tena? Uko itikafu alafu kuna wake watatu wako hapo, ukienda kwa huyu mwingine acheki. Kwa hiyo wanawazuoni wanasema Mtume akahofia kwamba faragha hakuna, na pia anasema Mtume aliwahurumia kwa kuona ghira yao ya ibada, akaona awaache wao ndio wafanye itikafu, akiwa pale atawashughulisha kwa wao kumhudumia. Kwa hiyo yeye aliwapisha wafanye, kwa sababu ameona wana hirs, wanapupa katika kheri. Fataraka, zote ni haya ni majawabu yote. Fataraka li'tikafa dhalika ash-shahr, Mtume alayhi salam akaacha itikafu kwenye mwezi ule, hakuifanya itikafu yake. Thumma i'takafa 10 min Shawwal, kisha Mtume alayhi salam akafanya itikafu ya masiku 10 ya Shawwal. Kwa hivyo katika Ramadhani ya mwaka huu kwenye 10 la mwisho Mtume aliacha itikafu, lakini akaja akailipiza katika mwezi gani? Katika mwezi wa Shawwal. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Imam al-Bukhari. Poleni sana tumevuta leo, lakini ni ibada wa nahnu fil masjid. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'na bima 'allamana wa an yazidana 'ilman. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahu wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.